Habari ndugu mfuatiliaji wetu wa chaneli yako pendwa kabisa ya Gasto Online TV. Leo nitaenda kukufundisha namna ya kubeti katika akaunti ya BetPawa ama website ya BetPawa. Nitakufundisha namna ya kubeti, na kama hujafungua akaunti, kwa kuna video ambayo nilifundisha namna ya kufungua akaunti, namna ya kubeti, namna ya kufungua akaunti katika BetPawa nilifundisha. Kwa leo nakuja kukufundisha namna ya kubeti katika akaunti yako ya BetPawa. Kwa hiyo moja kwa moja utaenda katika Google. Ukienda katika Google utaandika BetPawa, ukiandika BetPawa, kwa hiyo moja kwa moja italeta, ikishaleta BetPawa kama jinsi unavyoona hivi, tunasubiri hapa ifunguke. Ukishaandika neno BetPawa, kwa hiyo utajaza namba yako, utajaza na password yako. Ukishajaza na password yako hapo, kwa hiyo moja kwa moja itafunguka. Kama ulishafungua akaunti na kama bado, utaangalia video, ipo linki hapo chini katika video hii namna ya kufungua akaunti katika BetPawa. Kwa hiyo leo naenda kukufundisha namna ya kubeti, kwa sababu watu wengi hawajui namna ya kubeti katika akaunti yao ya BetPawa. Kwa moja kwa moja ikifunguka kama hivi jinsi unavyoona, unaweza ukaweka lugha ya Kiswahili ili kuelewa vizuri kabisa na kuchagua chaguzi nzuri kabisa. Weka lugha ambayo unaielewa, kama Kiswahili unaweka Kiswahili, na kama Kiingereza unaweka Kiingereza. Kwa hiyo moja kwa moja ukishaweka Kiswahili itachakata, ikisha chakata italeta lugha ya Kiswahili katika hii website ya BetPawa kama jinsi unavyoiona hivi. Kwa hiyo humu kuna michezo mbalimbali. Kuna michezo pepe ambapo hapa wameandika michezo pepe. Hii ni michezo ambayo inachezwa ndani ya sekunde 60 au niseme ndani ya sekunde 60, ambazo hii inakuwezesha wewe kupata pesa papo kwa papo. Umeona, hii ni michezo ndani ya dakika 5 5. Kwa hiyo ukicheza, huu ni mchezo wa dakika 5 5. Kwa hiyo hapa wako wenyewe wameweka moja kwenye alama ya kijani moja, alafu wameweka alama ya X mbili, kana kwamba hapo moja ni nyumbani, X ni suluhu, mbili kana kwamba ni mtu wa ugenini. Kama jinsi hapa umeona, hizi ni mechi pepe, ambazo mechi pepe ukiona moja manake ashinde wa nyumbani, ukiona X manake watoe suluhu, na ukiona mbili manake ashinde mtu wa ugenini. Sawa, kwa moja kwa moja hii ni michezo pepe. Kwa hiyo tunaenda kujifunza namna ya kubeti. Kwa hiyo namna ya kubeti ni kama hivi. Tunaingia katika soka sasa lenyewe. Umeona mechi hizi hapa kama jinsi unavyoiona, kuna Guinea na Guinea Bissau hapa, hizi zinacheza kwa moja kwa moja. Mfano labda timu ambayo unaifahamu, labda tuweke AC Milan na Sassuolo. AC Milan na Sassuolo ukiminya hivi inakuletea, inafunguka yote AC Milan kama jinsi unavyoiona hapa katika BetPawa, kama jinsi unavyoiona Sassuolo na Sassuolo, sawa, anacheza na AC Milan, ambapo sasa Sassuolo yuko nyumbani na AC Milan yuko ugenini. Sawa, AC Milan yuko ugenini na wamempa ashinde, ana pointi chache. Kwa hiyo mtu aliyempa pointi chache kana kwamba wamempa ashinde, na mtu mwenyewe wamempa pointi nyingi kana kwamba ashindwe. Kwa hiyo AC Milan wamempa pointi 2.13 kana kwamba ana uwezekano mkubwa wa kushinda, na Sassuolo wamempa 3.20 kana kwamba hana uwezekano wa kushinda. Na uwezekano wa suluhu, kuna uwezekano wa kutoa suluhu wana 3.15. Kwa hiyo ukiweka moja kana kwamba umempa Sassuolo ashinde, sawa, na ukiweka X sawa sawa unakuwa umewapa AC Milan na Sassuolo watoe suluhu, na ukiweka mbili ni sawa sawa umempa wa ugenini ashinde ambaye ni AC Milan. Kwa hiyo hizo ni nafasi ambazo ni nafasi ya kwanza kwamba wa nyumbani ashinde au wa ugenini ashinde au atoe suluhu. Nafasi ya namba mbili, anasema nafasi namba mbili vipindi vyote. Hii nafasi namba mbili vipindi vyote kana kwamba wanaita double chance, ambayo hii wanaiita double chance, kana kwamba wameweka 1x, kana kwamba 1x yani maanake wa kwanza ambaye ni Sassuolo ashinde au asuluhu, ndio maana wameweka 1x. Alafu wa pili wameweka 2, wameweka x 2 kana kwamba AC Milan ashinde au asuluhu. Alafu mwisho box la tatu wameweka 12. Hii 12 ina maana ya kwamba ashinde mtu yoyote. Umeona kwenye alama ya kijani maana yake ashinde mtu yoyote. Ukiweka alama ya kijani katika x2 kana kwamba wa ugenini ashinde au asuluhu. Ukiweka kwenye moja kana kwamba wa nyumbani ashinde au asuluhu. Hatua ya tatu, timu zote zitafunga goli vipindi vyote. Ukiweka ndio kana kwamba timu zote zitafungana, haijalishi wamefungana kipindi cha ngapi, ila timu zote kila timu itapata goli. Kwa hiyo ukiweka ndio kana kwamba zifungane, ukiweka hakuna kana kwamba wasifungane. Na ukiweka hatua ya nne inayofuata, anasema juu ya chini Sassuolo Calcio. Huyu Sassuolo Calcio kana kwamba juu chini, kana kwamba Sassuolo ashinde goli moja peke yake, yani afunge goli moja hata kama akifungwa, ila ashinde goli moja, yani afunge goli moja. Hapa chini yake ashinde goli mbili, na hapa chini yake ashinde goli tatu. Na AC Milan hivyo hivyo goli ashinde goli moja ni 0.5, goli mbili ni 1.5, goli tatu ni 2.5. Manake ukiweka sasa chini ya 0.5 kana kwamba huyu Sassuolo hata yani manake yeye asipofunga ni sawa, unakuwa umetiki mkeka wako. Na hivyo hivyo AC Milan na wenyewe ukimwekea chini ya 0.5 manake asifunge goli hata moja, manake akitoka bila bila, akitoka bila bila umewini. Kwa hiyo hapo ni moja moja, lakini hapa juu ya chini ya vipindi vyote ni wote wawili, kana kwamba Sassuolo pamoja na AC Milan watashinda goli kuanzia moja kuendelea, hapa kuanzia mbili kuendelea, na hapa kuanzia goli tatu na kuendelea, na hapa kuanzia goli nne na kuendelea, na hapa kuanzia goli tano na kuendelea. Huku ni chini ya goli moja, hapa ni chini ya goli mbili, na hapa ni chini ya goli tatu, na hapa ni chini ya goli nne, na hapa ni chini ya goli tano. Kwa hiyo hiyo ni namna ya kubeti katika website ya BetPawa. Kwa hiyo asante, usisahau kusubscribe, kulike na comment channel yako pendwa ya Gasto Online TV. Asante, asante sana kufuatilia, na kama hujaelewa unaweza ukaniuliza chini hapo ukakomenti nami nikakujibu.